Karibuni, karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kupika wali mzuri mtamu sana wa nazi wa manjano. Karibuni, karibuni sana. Na katika mahitaji yetu ya leo tutahitaji mchele. Huu mchele wangu ni nusu kilo, kwa hiyo nimetumia vikombe viwili au ni nusu kilo, vikombe viwili vya measuring cups. Pia tutahitaji mboga mboga zetu ambazo ni njegere na carrot nimekata kubwa kubwa pamoja na hoho. Unaweza ukaweka mboga mboga unazotaka wewe, unaweza kuongeza hoho za njano, za kijani, unavyotaka wewe. Pia nina nazi yangu, tui langu la nazi hilo hapo, nilikuwa nimelitengeneza siku nyingi, nimeweka kwenye friji na lifreeze. Kwa hiyo nikitaka kutumia nakuwa nayeyusha. Pia nitatumia manjano yangu na manjano yangu ni hayo na brand ni Tropical Heat. Karibuni sana, kama huja subscribe, please subscribe and let's get straight into the video. Kwanza kabisa ambacho utakifanya ni utachukua kikaango chako, utakiweka jikoni, utaweka moto ambao ni high, pia utaweka mafuta yako. Mimi nimeweka mafuta sasa na vijiko viwili vikubwa. Kwa hiyo utaweka mafuta, mafuta yako yaanze kupata moto, kisha utaendelea na steps zinazofuata. Kisha utaweka sasa mboga mboga zako ambazo ulikuwa umeziandaa, utaziweka katika kikaango chako, utaanza kuzikaanga. Utazikaanga kwa dakika kama 4 tu ili ziweze kupata ile brown kidogo. Alafu utaweka mchele wako. Kupika wali ni rahisi sana, rahisi sana. Kama unatumia wali wa basmati pia unaweza kutumia the same procedure, ila maji utaweka kidogo. Huu wali ni mtamu tamu tamu sana, lakini ni rahisi sana na hauhitaji viungo vingi au vitu vingi kwa ajili ya kupika huu wali. Na mimi sikutumia the best quality of rice, lakini bado wali wangu ulitokea vizuri na ulikuwa ni mtamu. Kwa utakaanga vizuri, ukishakaanga utakuja sasa utaweka mchele wako. Nitaweka mchele wangu wote sasa. Baada ya hapo nitaukaanga kwa dakika kama 5. Baada ya dakika 5 sasa nitaweka hii turmeric ama manjano kijiko kimoja kikubwa, kisha nitaukaanga na wenyewe kama dakika moja vizuri ili hii spice iweze kuingia vizuri katika wali wangu. Kisha nitaweka na kachumvi kidogo, alafu nitakoroga vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa nitaweka tui langu la nazi. Nitaweka tui la nazi kikombe kimoja na maji kikombe kimoja. Kumbuka niliweka vikombe viwili vya mchele, hivyo nitaweka vikombe viwili vya maji. Tui moja la nazi kikombe kimoja na tui na maji ambayo yako plain kikombe kimoja, na maji yanatakiwa yawe ya moto. Nitaweka, nitakoroga vizuri, alafu nitapunguza moto wangu medium to low, nitafunikia sasa, nitaacha hivi. Nitaacha hivi kwa muda kama wa dakika 10. Nikiona maji yanakaukia nitarudi kwa ajili ya kugeuza. Baada ya dakika 10 wali wangu sasa unakuwa umeshaanza kukaukia maji, nitaugeuza mara moja, nitaufunikia. Baada ya hapo nitawacha tena uive. Moto hakikisha kwamba uko low to medium ili wali wako usije ukaungua. Na kama unatumia rice cooker pia unaweza kutumia hii recipe. Ukishakaanga vizuri unachukua unamiminia kwenye rice cooker, unawekea huko maji na kila kitu, inakuwa very easy. Ila nimetumia sufuria kwa sababu najua sio kila mtu ana rice cooker. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nitaifunikia, nitaiacha iive vizuri kama muda wa dakika 10, na wali wangu ukishakuwa tayari nitaweka pembeni, nitaupakua vizuri, na wali ni mzuri, ni mtamu tamu tamu sana. Hii recipe ni nzuri. Please kama huja subscribe, ninaomba subscribe. Please don't forget to like, ushare na kucomment. Inasaidia sana kukuza chaneli yangu. Nashukuru, nashukuru sana mpaka hapa tulipofika, tumefika katika stage nzuri. Asanteni sana. Huu wali ulikuwa ni mtamu, ni mtamu sana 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 sana, na sisi tuliulia nao na nyama ya nazi pamoja na mchicha. Huu wali ulikuwa ni mtamu sana. Please naomba pia usahau kwenda kunifollow on Instagram. Jina langu ni Miss Masao, hivi hivi Miss Masao. Pia kule nawekaga reels. Naomba muende mkanisupport pia kule. Ninashukuru sana sana sana. Kama mnavyoona wali ulikuwa umechambuka vizuri vizuri sana, na kama nilivyosema sikutumia the best quality ya rice, lakini wali ulitoka ni mzuri. Just imagine ukitumia quality nzuri ya mchele wako, wali utatoka mzuri zaidi. Ukitumia basmati ndo usiseme, utakuwa very nice. Kwa hiyo nasema asante sana. Please don't forget to subscribe. See you next time. Bye bye.